Thani ashar, hadithi ya 12, anhu, kutoka kwake tena Abu Huraira radhiallahu anhu, qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a thumma ata aljum'ata fastama'a wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati wa ziyadatu thalathati ayamin wa man massa alhasa faqad lagha, rawahu Muslim. Pana mambo mazito tena kwenye hadithi hii. Hadithi hii Abu Huraira inasema kwamba Mtume salamu amesema man tawaddaa, yoyote atakayetia udhu, bila shaka Muislamu, asiyekuwa Muislamu hatii udhu. Fa ahsana alwudhu'a, akafanya vizuri utiaji udhu wake, sio papa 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 akajipaka tu kama podari za mwanamke. Cha kukoshwa akakikosha vizuri na cha kupanguswa akakipangusa vizuri kwa kutulia kabisa. Fa ahsana alwudhu'a, kaufanya vizuri udhu wake. Thumma ata aljum'ata, kisha akaja kusali Ijumaa. Fastama, akasikiliza hutuba inapotolewa. Wa ansata, akanyamaza kimya kusikiliza khutba. Ghufira lahu, atasamehewa ma bainahu wa baina aljum'ati, kilicho baina yake na baina ya juma iliyopita, vya katikati vyote vile vitasamehewa. Wa ziadatu, na nyongeza bonus, thalathati ayami, ya siku tatu. Kwa hivyo atapata siku 10 badala ya siku 7 za msamaha. Wa mamassa alhasa, na atakayeshikashika changarawe, faqad lagha, kisha fanya upuuzi. Wakati khatibu anahutubia, wewe unachezea changarawe. Changarawe ni mawe madogo madogo ya duara yaliyoviringa, ndio hasa. Hasa hii sentence ya mwisho, atakayechezea changarawe, unapata tabu kidogo kuifikiria. Anachezea vipi mtu changarawe? Tunarudi kule kule nilikosema katika darasa zilizopita, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa haujasakafiwa wala hauna mazulia. Nazidi kukuthibitishieni hoja yangu, haukuwa umesakafiwa wala haukuwa na mazulia, na kwa hivyo zilikuwa changarawe, vijiwe vijiwe, michanga. Na kwa hadithi ya yule bedui aliyekuja akabaua Kiswahili cha nyumbani, akajisaidia haja ndogo kwenye kipenu cha msikiti nyuma kule, masahaba wakainuka wataka kumpiga, akawazuia, halafu akaamrisha ndoo ya maji ikamwagwe pale ili ule mkojo upate kwenda zake chini, kwa sababu hapajasakafiwa. Na yule bedui ingekuwa pana mazulia angefikiria vipi kukojoa? Ndio maana watu wakaruhusika kuingia na viatu msikitini, kwa sababu huo msikiti ulikuwa katika namna hiyo. Leo mtu anasema tuihuishe sunna ya Mtume, tuingie na viatu msikitini, lakini msikiti wenyewe kaupiga sakafu, kaupiga na mazulia, na kiatu kimekanyaga mavi ya kuku. Yanafanana vipi hayo? Kama anataka turudi nyuma kisawasawa, turudi kwanza kwenye huo msikiti wenyewe ulioingiliwa na viatu. Wewe haujasakafiwa wala huna mazulia, na watu wanaweza wakakuta changarawe humo, halafu ndo ataingia na viatu. Halafu yeye ana pesa, ana wafadhili, kashindwa nini kutengeneza msikiti kama banda la karafuu? Hauna mazulia, haujasakafiwa, ili apate kuingia na viatu. Anasubiri msikiti umetengenezwa, umepigwa tiles, umepigwa na mazulia na maesi, halafu ingia na kiatu chake kilichokanyaga mavi ya paka. Halafu akisujudu ukiwa nyuma yake, harufu yote inakuja upande wako kama ugoro. Hawa hawataki sunna, wanataka ubishi. Watakao sunna hawaleti mambo namna hii. Huko si kuhuisha sunna za Mtume, huko ni kuleta ubishi usiokuwa na maana. Tumefahamiana? Halafu la ajabu, mtu nyumbani kwake anavua viatu pale mwanzo kwenye lile dasta la kufutia miguu lile. Na ukifika ukiingia na viatu, bwana viatu vua hapa bwana, ukumbi wangu kautia mazulia. Msikitini anasema ingia na viatu sunna. Nyumbani kwake anasema bid'a kubwa sana kuingia na viatu, vua hapa mwanzo. Ndio unakuta watu labda hii wanapindua pindua fikra, tunapata mashaka makubwa sana ya watu ambao hawataki kusoma kwa kufikiri vizuri na kutuliza akili zao. Basi tusameheane na sisi tunawaambia, kwa sababu wao wanasema maneno mengi sana tunayasikia, lakini sisi tunasema kitaaluma, na katika uwanja wa elimu tutasema. Hatukai tukafanya malumbano wala kujibizana, lakini likifika somo Tutalisomesha na tutaeleza yale tunayoyaona sisi katika somo linalohusika, lakini hatukai sisi tukalumbana tukafanya malumbano. Hatutaki malumbano, tuko kwenye masomo, lakini likifika somo limegusa jambo tutagusa na sisi, hatuachi. Akutendaye mtende, mche asiyekutenda. Waswahili wamesema akutendaye mtende, mche asiyekutenda. Ukupigao ndio kufunzao. Twendeni tushuke. Imefahamika hiyo. Wa man masal hasa, atakayeshika shika vijiwe, faqad lagha, kisha fanya upuuzi. Rawahu nani? Muslim.